Hako akana besa kidiki
Ni kijijini Mang'ola, wilayani Karatu, mkoani Arusha, kaskazini mwa Tanzania, katikati ya pori. Haya ni makazi ya jamii ya Wahadzabe ambapo shughuli mbalimbali zinaendelea. Wanaume hasa kazi yao kubwa ni uwindaji wa wanyama, kuchimba mizizi na kutafuta matunda ya asili kwa ajili ya chakula. Wanawake hujishughulisha na kazi za mikono kama vile kutengeneza shanga na uchongaji wa vinyago na mapambo ya aina mbalimbali. Wanaishi kwenye nyumba za nyasi na maisha yao ni tofauti kabisa na maisha ya jamii zingine za Tanzania na Afrika kwa ujumla. Hata hivyo, athari za mabadiliko ya tabia nchi zinatishia upatikanaji wa chakula kwa jamii hii.
Ikaena bene ikaena kakeni
Hatupati wanyamapori wa kutosha kutokana na ukame wa muda mrefu. Jamii za wafugaji pia zinaingiza mifugo mpaka huku. Ufyekaji wa miti kwa sababu ya shughuli za kibinadamu pamoja na watu kulima mashamba mpaka maeneo tunayoishi kumesababisha wanyama kuhama kabisa, na sasa upatikanaji wake ni mgumu sana.
Ekamo yamo achela kufulunia emeda fulune ama kwa tikita yamo.
Sehemu kubwa ya maisha yetu ni uwindaji, na sisi vijana hupewa mafunzo maalum na wazee wetu jinsi ya kuwa wanaume hodari na wawindaji wazuri. Tunayafurahia maisha haya na natamani tupate eneo kubwa zaidi kwa ajili ya kuwinda.
Na tapo we na ko aye bi ina kwa pe umbulu be.
Wahadzabe ama Wahadza ni kabila la Tanzania ambalo jamii yake inaishi hasa kando kando ya ziwa Eyasi upande wa kaskazini mwa Tanzania karibu na hifadhi ya Serengeti. Hawana undugu wa karibu na kabila lingine lolote na vilevile lugha yao ni ya kipekee kabisa. Ni kabila la watu wachache sana, jumla yao haizidi watu 1000 na inaaminika kwamba wale wanaotegemea maisha ya uwindaji pekee ni kati ya 200 mpaka 300. Chakula chao ni mizizi, matunda pori na wanyama. Ndilo kabila pekee nchini Tanzania ambalo linaishi kwa mfumo wa maisha ya watu wa kale. Mwanamke mmoja wa makamo kutoka jamii ya kabila hili anasema hajawahi kabisa kufika mjini na wala hatamani. Tunaridhika na maisha yetu, tunayapenda sana. Binafsi mimi na wenzangu tunaona hakuna mila zozote ambazo zinamkandamiza mwanamke. Sisi tunaona kwamba wote tupo sawa. Lakini je, serikali inafanya nini ili kuwalinda?
Jamii ya Wahadzabe wanafikiwa na elimu za kijamii. Kama serikali imejenga shule maalum kwa ajili ya jamii ya Wahadzabe ambayo shule hiyo iko Endamaga. Sisi kazi yetu ni kuhamasisha kipindi cha kujiandikisha. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba watoto wale wanaopaswa kwenda shule wanaenda shule. Kwa hiyo inawashirikisha na pia wanapewa elimu mbalimbali kama elimu za magonjwa kama vile ukimwi na magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo wanashirikishwa kwa ujumla.
Umoja wa Mataifa ulitenga siku hii kama fursa ya kusherehekea utamaduni, kujadili hatua na changamoto zinazozikabili jamii za watu asili. Pamoja na mambo mengine, jamii hizi zinatambuliwa kwa mchango wao mkubwa wa kuenzi tamaduni na kulinda mazingira, lakini hata hivyo bado jamii hizi zinaendelea kuwa maskini na kukabiliwa na hatari za kiusalama.